Tulianzisha uchunguzi dhidi ya kampuni moja ambayo ni wakala wa shirika la bima la taifa kwa maana ya National Insurance Corporation kwa tuhuma za kufanya kazi mkoani Rukwa bila kibali cha shirika la bima la taifa. Tulianza kwa kumpekua mmiliki wa kampuni hii, na tulipompekua mmiliki wa kampuni hii tulibaini yafuatayo. Kwanza, tulibaini kuwa kampuni hii ya bima imesajiliwa kufanya kazi katika mkoa wa Ruvuma na si Rukwa. Kwa hiyo tawi hili la wakala mkoani Rukwa halitambuliwi na shirika la bima la taifa. Lakini pili, tulibaini kwamba baada ya kumpekua huyu mmiliki wa tawi hili, tulikamata vitabu 20 vya risiti za shirika la bima la taifa ambavyo vilikuwa na namba zinazofanana kama ifuatavyo. Kulikuwa na kitabu chenye namba 97 15 51 mpaka 97 16 00. Vitabu hivi vilikuwa vitano, vyote vina namba zinazofanana. Kulikuwa na kitabu chenye namba 98 86 01 mpaka 98 86 50. Vitabu hivi vilikuwa saba, vyote vinafanana, namba hizo hizo kutoka risiti ya kwanza mpaka risiti ya mwisho kwa vitabu saba. Pia tulimkamata na vitabu vya risiti ambacho kilikuwa kinaanzia na namba 97 13 01 mpaka 97 13 60. Hivi vilikuwa viwili. Lakini pia alikuwa na vitabu ambavyo vilikuwa naanzia na namba 95 41 51 mpaka 95 42 00. Hivi vilikuwa ni vitabu sita. Katika vitabu hivi vya risiti, kila kitabu kina risiti 50. Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba kuna risiti 250 zenye namba zinazofanana, yaani kwa vitabu vyenye namba 97 15 51 mpaka 97 16 00. Kuna risiti 350 zenye kuanzia namba 98 86 01 mpaka 98 86 50. Kuna risiti 100 zenye namba zinazoanzia 97 13 01 mpaka 97 13 60, na kuna risiti 300 zenye namba 95 41 51 mpaka 95 42 00. Tuliwahoji viongozi wa shirika la bima la taifa mkoani Rukwa ambao wametueleza kuwa haiwezekani risiti zikafanana, namba hizo ni za kugushi. Kama risiti zinazotolewa na wakala huyu ni za kugushi, basi hata stika za bima zinazotolewa na wakala huyu ni za kugushi. Kwa ujumla, uchunguzi huu umebaini kuwa kuna vyombo vya moto 1000 ambavyo vinatembea bila ya bima. Uchunguzi wa sakata hili unaendelea. Na hiki hapa 97 15 51 vinafanana, kitu ambacho inaonyesha kwamba hivi vitabu vimegushiwa. Na ukitizama hivi vitabu vyote vimeshakatiwa. Ina maana kuna wamiliki wa vyombo vya moto ambavyo tayari walishapewa hizi risiti. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mmiliki wa chombo cha moto kama umepewa risiti ya kugushi, tafsiri yake ni kwamba hata stika yako ni ya kugushi. Kwa maana hiyo ni kwamba chombo chako cha moto kinatembea bila bima. Sasa hili ni tatizo, lakini bahati nzuri tumekwisha wasiliana na mamlaka zinazohusika, hatua zimeanza kuchukuliwa na uchunguzi bado unaendelea.